بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea katika mlango babu nafaqa ala aliyal. Mlango unazungumzia umuhimu wa kuwapa matumizi watoto nyumbani. Anasema wa an Ummi Salama radhiyallahu anha qalat qultu ya Rasul Allah hal li fi baiti hal li fi bani Abi Salama ajrun in unfiq alayhim walastu bitarikatihim hakadha wala hakadha innama hum baniya faqala na'am laka ajru ma anfaqti alayhim, muttafaqun alayh. Anasema Ummi Salama radhiallahu anha alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, ya Rasulullah, kwa hawa watoto wa Abi Salama nitapata ujira ikiwa nitawapa matumizi? Na mimi siwezi nikawaacha hivi hivi wakatupika huku na huku, yatafarrakuna yaminan wa shimalan, innama hum baniya, hakika na wao vile vile wanangu. Faqala na'am laki ajru ma anfaqti alayhim, muttafaqun alayhi. Akaambia ndiyo, wewe una ujira wa kile ambacho utakachokitoa kwao. Taban huyu ni mama mtu ambaye anaonekana kuwa kulikuwa kuna watoto wa Abi Salama. Kwa hiyo yeye akasema maneno ya kusaidia kwa upande wa mumewe. Wa an Sa'd bin Abi Waqqas radhiallahu anhu fi hadithi at-tawil alladhi qaddamnahu fi awwal kitab, anasema na hadithi ya Sa'd ile ya mwanzo tuliyotanguliza, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lahu wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta biha hatta ma taj'al fi fi imra'atika, muttafaqun alayhi. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia sahaba wake, na hakika wewe hutotoa matumizi hata madogo kiasi gani, lakini ukalenga kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa ujirta biha, illa utalipwa, hata ma tajalu fi fi imraatika, hata kile chakula ambacho unacholeta pengine cha tunu au hicho hicho cha nyumbani ukachukua ukamlisha ukaweka kwenye kinywa cha mkeo. Muttafaqun alayhi. Wa an Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha anfaqa ar-rajulu ala ahlihi nafaqatan yahtasibuha fahiya lahu sadaqa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakapotoa mtu matumizi kwa ajili ya mkewe au wanawe nyumbani na akafanya hivyo kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fahiya lahu sadaqa, itakuwa kwake yeye ni sadaqa, yani amefanya jambo la kheri, bali ya kuwa ni wajibu kisheria, lakini atapatia ujira kama kwamba vile ametoa sadaqa. Wa an Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kafa bilmar'i ithman an yudayyi'a man yaqut. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni dhambi ya kutosha kwa mtu kuwa yeye kuwatelekeza wale ambao wanawajibika kuwapatia chajio. Hadithun sahih rawahu Abu Daud. Na katika riwaya ya Muslim fi sahihi, kafa bilmar'i ithman an yahbisa amman yamliku quta. Katika riwaya ya Imam Muslim, inatosha kuwa ni dhambi mtu kuzuia kile ambacho kinastahiki kumpa yule ambaye aliyekuwa analazimika kumkimu. Kwa hiyo hizi zote kiufupi, kama tulivyosoma ile hadithi ya jana, dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqaba wa dinarun tasaddaqta ala miskin bihi ala miskin wa dinarun anfaqtahu ala ahlika a'zamu ajran alladhi anfaqtahu ala ahlika. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja aina za dinari tofauti, yani wewe umetoa pesa maalum kwa ajili ya jihadi fi sabilillah, na nyingine umetoa kwa ajili ya kumkomboa mtumwa, na nyingine umetoa kwa ajili ya kumpa sadaka maskini, na nyingine umetoa kwa ajili ya kuwapa watu wako wa nyumbani. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'dhamuha ajran, iliyokuwa ina ujira mkubwa sana, adhim, mkubwa sana, basi ni ile ambayo alladhi anfaqtahu ala ahlika, ile ambayo uliotoa kwa ajili ya watu wako wa karibu. Kwa hiyo tunapata kujua na kuona umuhimu wa Wa watu kuwahudumia wake zao, watoto wao, na kuwa tusione uzito, bali hii ni kheri kubwa sana, na mbali ya kuwa ni wajibu kisheria, lakini ni sadaka vile vile, unapatia ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tuwafikishe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.